Naitwa Kennedy Mwabundu, mimi ni mkazi wa Mombasa na mfanyabiashara Mama Ngina. Leo ni siku tumeambiwa kwamba Mama Ngina inaenda kufunguliwa rasmi. Maana Mama Ngina imekuwa ikifunguliwa, ikifungwa, ikifunguliwa, ikifungwa kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Ilianza kufungwa kwa sababu ya mjengo. Tukakaa nje kwa muda wa zaidi ya miezi 9. Hatimaye ikafunguliwa tena. Tulipoingia tukafanya kazi kwa miezi 3 mpaka ikafungwa tena. Ila sisi tunaomba Mungu na tunaomba viongozi wetu na tunaomba wahusika watusaidie, maana Mama Ngina imebeba watu wengi, si kundi moja, si kundi mbili, ni zaidi ya kundi 4. Na tunaomba haya makundi yote yaruhusiwe.
Shida zile tulikuwa nazo ni Mama Ngina kufunguliwa, na sisi tumeshukuru mheshimiwa sana, Mheshimiwa Abdulswamad. Tumesema ni shukrani sana kwa sababu tulienda kwake na akatuambia atatusaidia. Na ile changamoto iko hapa, kuna mambo madogo madogo tu ya kiofisi, lakini hiyo tutasuluhisha.
Tulimaliza issue ya hawkers Mama Ngina. Hawa watu walikuwa registered, wakapewa badges na wakawa located mahali wafanye biashara. Na hizo sites waliokuwa located up to date ziko. Sasa kwa nini watengwe?
Naitwa Alice Atieno. Mimi ni mmoja wa wale wa biashara wa Mama Ngina hapa ndani. Lakini wakati tulikuwa tunatolewa tuliambiwa kuna mambo ya COVID-19, tukae nje kando. Kweli tulikubali kukaa nje. Kufika wakati wa kurudi sasa, tunaambiwa kuna baadhi wetu wa biashara wenzetu watarudi na kuna wengine watabaki nje. Na kweli kusema kweli, wale ambao walikuwa wanatengwa saa hii, vibanda haikujengwa ya kutosha. Wengi ya biashara walipangwa barabarani. Hatukwenda peke yetu, tulipangwa na wakubwa wetu. Sasa leo hii kama tunaambiwa turudi, wengine wabaki nje, na sisi pia tuko na mahitaji, watoto wetu, hata angalau tulipewa basari. What about food? Basari itafanya mtoto asome, na huyu mtoto kitambo aende shule lazima akuwe na kitu ya kuweka ndani ya tumbo. Kuwe na kitu ya kuweka ndani ya tumbo ni mimi mzazi, nitafute hapa nimpelekea kule.
Mikakati yote ya COVID sisi tumefuata, hata mitungi ya kuongelea tuko nayo kulingana na kila mtu nafasi ile yake amepewa. Tuko na kama mita 5. Kwa hivyo hapo hatuna wasiwasi napo. Kwa hivyo sisi chenye tunaomba ni ushirikiano. Hatutaki tuanze kufurukana, na tulikaa nje miezi 3 na kitu. Tuko na shida, watoto wetu hawana pesa ya kurudi shule. Kwa hivyo mimi nashukuru sana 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 rais kwa sababu amesikia kilio chetu. Sisi hatuna mambo mengi, ile iko ni ofisi, tuende tuongee nayo, tujue hiyo shida ni nini. Kama kuna shida kubwa tuleke, kama kuna shida kubwa sisi tujue vile tutafanya, kwa sababu hatuoni tukae nje na watu wengine wanaendelea na kufanya kazi.